Ahead of the parliamentary by-elections in November, ODM leaders and hundreds of supporters turned out to back Boyd Were Ong'ondo, the party's candidate for the Kasipul by-election.
Jude! Jude, Jude! Vijana hoye! Kasipul tibim! Kasipul tialala! Wamama ha! Gen Z power!
Leading the charge was Mombasa Governor and ODM Deputy Party Leader AbdulSwamad Sharif Nassir, HomaBay Governor and ODM National Chairperson Gladys Wanga, and other leaders and members who vowed to secure the seat.
Mimi nilikuwa nimefika hapa kuhakikisha Boyd Were apatiwe karatasi yake. Hiyo ni tick nimeona. Ya pili, nimeambia Boyd na nimeambia Gladys, mimi nimeamua ile umuhimu ya hii kiti ya Kasipul. Mimi natafuta nyumba hapa Kasipul, nikae hapa hapa. Tutafute na tutoe kura za watu wetu zote.
Kwa hivyo ndugu yangu, wewe kaa ngangari ukijua chama cha ODM kina nafasi ya vijana ndani. Mimi mwenyewe vile unaniona hivi, when I was appointed SG over 8 years ago, I was a youth like you. Angalia saa hii nimezeeka, karibu mniongeze bibi ya pili.
With emotions still raw from the assassination of MP Ong'ondo Were in April, today's event doubled as a rally for party unity and voter mobilization. Reporting for Hot Takes KE, I'm Maggie Ndumia.